Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, bihululi hadha ash-shahri al-majid, kwa kuingia mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhan, la yasauna almaqam, nafasi haituenei illa an naatia ilaikum bibadhi durusi ramadhaniya, ila kupata kuwaleteeni baadhi ya darasa mbalimbali na mafunzo mbalimbali ambayo yanataallaq, yanafungamana na mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Jambo la awali ni fahari kwa ummati Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala kufaradhishia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama ameuita sayyidu shuhur, bwana wa miezi. Umezidia miezi mingine kwa ubora ambao Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe amefadhilisha baadhi ya viumbe vyake kuliko viumbe vingine. Hivyo tukapendelea yale yapatikanayo ndani ya Ramadhani yako yanayofahamika na yale ambayo watu wengi wameghafilika nayo, ili kuweza kufahamishana na kustafidi kunako msimu huu wa kheri ambao haumpati mtu ila kwa mwaka mara moja. Lakini pia nasalullaha rabbal arshil azim an yuwaffiqana lisiyamihi wa qiyami lailihi, lisiyami naharihi wa qiyami lailihi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kupata uweza wa kufunga mchana wa Ramadhani, lakini pia kupata uweza wa kusimama usiku kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali. Ayuha almushahiduna alajilla, ndugu zangu wafuatiliaji, hasa katika channel hii ya ZVP, ni kwamba hadha huwa mausimul khairi, huu ni msimu wa kheri. Wa aidan shahr Ramadan huwa madrasa tarbawiya, ni chuo cha malezi. Ndani ya Ramadhani tunastafidi mambo mengi yanayotengeneza tabia zetu, lakini pia yanayoijenga miili yetu, tunapata siha iliyokuwa njema. Lakini ni mwezi wa mavuno, hadha shahrul hasad alkhairi, ni mwezi wa mavuno ya kikheri, kwamba kila ambaye atajipinda, atafuata maelekezo, atayafanya yale ambayo Mtume ameamrisha yafanywe katika baadhi ya dhawabit, dhibiti ambazo zimewekwa ndani ya Ramadhan, la shakka wala raib innahu sayuthabu thawaban jazila, kwamba atalipwa malipo yaliyokuwa makubwa kweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuingia moja kwa moja katika mada, huu ni mukaddima. Nastahdhir kalima nayira min fami rasuli sallallahu alaihi wasallama, yani hudhurikia hapa na tuihudhurishe kwenu neno tukufu ambalo latoka neno hilo katika kinywa cha mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale aliposema, man adda faridatan, man adda sunnatan fi hadha ash-shahr fakaannama adda faridha, mwenye kutekeleza sunna akasimama kuitenda sunna, kuifanyia kazi sunna, kuihuisha sunna, bali kuifanyia kazi sunna, basi mtu huyu atakuwa malipo yake ni kama aliyetekeleza faradhi. Waman adda faridha, na aliyetekeleza faradhi ndani ya Ramadhani, fakaannama adda 70 faridha, malipo yake ni kana kwamba katekeleza faradhi 70. Ina maana kwamba ukiswali faridha moja, rubama anta tusalli salata dhuhur, labda waswali wewe swala ya dhuhuri, basi thawabuhu, malipo yake au thawabuha, malipo ya swala hiyo, kana kwamba umeswali adhuhuri 70. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa, Na haya malipo hayapatikani pengine ila ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasalullaha rabbal arshil azim an yuida alaina hadha ash-shahr awaman ba'da awamin wa sinina ba'da sinin maghfurina ya rabbal alamin ghaira mudhnibin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, mpaka katika darsa ambayo inafuata baada ya darsa hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.